Moja ni kukamatwa kwa wanachama wetu 7 katika kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe. Kata hii inaongozwa na diwani wa chama cha ACT Wazalendo, na mwezi uliopita nilifika Ludewa mkoani Njombe kukabidhi mifuko 300 ya simenti ambayo kiongozi wetu mstaafu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe katika ziara yake aliahidi kuitoa katika kusaidia kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hii. Mnamo tarehe 3 mwezi huu wa 12 usiku, watu wasiofahamika walipita katika maeneo mbalimbali ya ofisi za serikali, za chama chetu, za Chama cha Mapinduzi na maeneo mengine kwa mwenyekiti wa kijiji, wakabandika barua ambazo zilikuwa zinaonyesha vitisho vya kuwatishia wa viongozi wetu pamoja na hao wengine watendaji wa kijiji. Juzi usiku jeshi la polisi lilivamia katika kata hii ya Ruhuhu na kuwakamata na kuwapiga wanachama wetu, kuvunja milango na kuingia kwa nguvu katika nyumba za wananchi mbalimbali pamoja na wanachama wetu, ambao baada ya kuwapiga jeshi la polisi liliwalazimisha waliokuwa wanachama wetu na viongozi kuvaa sare za chama kabla ya kuondoka nao kutoka katika kijiji hicho. Na wale waliogoma kuvaa sare waliendelea kuwapiga sana na kuwaumiza. Baadhi walilazimika kuhama katika majumba yao na akina mama na watoto wakikimbilia polini kuogopa kupigwa na askari wa jeshi la polisi. Katika kadhia hii waliokamatwa bila utaratibu wa kisheria kwa tuhuma tu hizo ambazo za kupanga, tunaweza kusema hivyo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ndugu Henry Henry, ndugu Isaka Njelekela, ndugu Joseph Nyenyembe, ndugu Philolian Kalanda, ndugu James Lukuwi, ndugu Solomon Mapunda na ndugu Alois Nyimbo. Jana tumeona RPC wa mkoa wa Njombe akitoa taarifa kwamba wamewakamata watu 7 ambao wametishia kwa matuma za kutishia kuua. Hao ni wanachama wetu wa chama cha ACT Wazalendo, na walikuwa wanaingia katika nyumba zao kwa kuwalenga wale ambao ni wanachama wetu. Kwa taarifa, tuhuma hizo zipo katika jeshi la polisi huko, na baadhi yao wamepewa dhamana na wengine bado wako ndani mpaka sasa hivi kutokana na changamoto mbalimbali za usafiri, gharama za kuweza kuwawekea dhamana na mambo mengine. Viongozi wetu wanaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuweza kuondoa katika mahabusu. Jambo la pili ni kukamatwa kwa viongozi na wanachama wetu 10 katika kata ya Kagunga, jimbo la Kigoma Kaskazini, na 20 kata ya Rugongwe, jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma. Viongozi na wanachama wetu 10 wameshikiliwa na jeshi la polisi tangu tarehe 27 kwa tuhuma za kuharibu nyaraka za mtendaji wa kijiji cha Kaguna katika kitongoji ambacho ACT Wazalendo kimeshinda uchaguzi huu uliopita. Kati ya waliokamatwa 7 wakiwa ni wanawake na 3 ni wanaume katika kijiji hicho. Wanawake hao ambao walikuwa na watoto wadogo, Rehema Shabani Jacob na Amina Juma Kapomo. Aidha, zaidi ya wanachama 200 wamekimbia katika makazi yao kutoka katika kata ya Pamila, Matendo, Mkungwe, Mgaraganza na Kigoma mjini kutokana na kuogopa vitisho, kukamatwa, kupigwa, kuteswa na askari wa jeshi la polisi. Baada ya ufuatiliaji mkubwa uliofanywa na viongozi wetu wa chama Kigoma mjini jana na juzi, walifanikiwa kuwawekea dhamana na kutakiwa kurejea tena kituoni hapo tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Waliokamatwa katika kadhia hii hao 10 ni Nasib Zenda au maarufu Mkapa, Tulenao Isa, ndugu Zainab Yazid mwanafunzi wa kidato cha 3 huyu, Mwanajuma Beme Harun, ndugu Sikujua Jumanne, Siawezi Musa Sungumila, Ismail Malik na ndugu Kakoti Shabani Ntahugumba ambaye ameumizwa na kuteswa sana, yeye pamoja na mkewe ambaye ni mjamzito, licha ya kuwa mikononi mwa polisi. Aliendelea kupigwa wakati wa mahojiano, huku wakimwambia kuwa wewe unajifanya ni ACT kindakindaki. Wamepewa vitisho na kuambiwa kwamba watafungwa maisha. Pamoja na yote, wakati wa kutoka kwake alikuwa na viatu vyake vipya alivyovikabidhi pale kaunta. Anatoka anakuta hivyo viatu vimeibiwa au vimepotea katika mazingira yasiyotatanisha. Yaani jeshi la polisi halikurejesha viatu vyake. Aidha, wanachama wetu na viongozi wetu 20 wa jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, kata ya Lukongwe, tawi la Kichananga wamekamatwa usiku wa tarehe 28 na jeshi la polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi Kibondo. Wakati kutoka hapo Kichananga mpaka Kibondo kuna vituo vingine vya polisi hapo vikubwa tu, Kifura na maeneo mengine, lakini kwa makusudi, kwa lengo la kuwapotezea muda na gharama, kuwatia gharama viongozi wetu, wakawapeleka mbali kabisa na eneo la kijiji au kata waliokamatiwa. Tukio lingine la mateso na vurugu zinazofanywa na jeshi la polisi ni kukamatwa kwa diwani wetu wa kata ya Rungwe Mpya ambaye pia ni katibu wa jimbo la Kasulu Vijijini mkoa wa Kigoma, ndugu Jonas Abel Kaja. Diwani na kiongozi wetu wa jimbo ameendelea kushikiliwa na polisi, jeshi la polisi, kwa tuhuma za eti kuhusika na kumwagia tindikali katibu wa CCM na mkewe, hivyo kushtakiwa kwa kosa la kujeruhi katika kituo cha polisi Kasulu mjini Mlimani na kupewa namba ya jalada la kesi KAS /IR /3459 ya mwaka huu wa 2024. Baada ya kufikishwa mahakamani amepewa dhamana, anaendelea na kesi yake katika mahakama. Wakati najiandaa kuja na katika mazungumzo haya, mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Muyobozi katika kijiji cha Mwakizega, kata ya Mwakizega, ndugu Bilo Juma Hamis, ambaye mwenyekiti huyu wa kitongoji anatokana na chama chetu cha ACT Wazalendo. Baada aliitwa polisi na ametii sheria ya kufika polisi. Baada ya kufika hapo katika kituo cha Ilagala akakamatwa, akawekwa ndani bila kuelezwa kosa lake ni nini na wala maelezo yoyote yale. Mwenyekiti wa ACT kata ya Mwakizega ndugu Rashidi Rukie alifika katika kituo hicho leo asubuhi kujua kwamba mwenyekiti wetu wa kitongoji ana tatizo gani. Alifukuzwa na kuambiwa kwamba analeta fujo, naye atakamatwa awekwe ndani. Hii ndio dhana ya utii wa sheria bila shuruti. Sasa hata tunashindwa kuelewa.